Moja kwa moja kwenye taarifa zetu kuu ni kwamba marehemu mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla amezikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Ng'iya, Alego Usonga, kaunti ya Siaya. Ogolla aliyefariki siku ya Alhamisi amesifiwa kama afisa mwenye bidii asiye na ubinafsi ambaye pia alikuwa mshauri mkuu. Ogolla alizikwa kulingana na matakwa yake na itifaki zinazoongoza mazishi ya mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya.
Mazishi ya marehemu mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla yaliandaliwa katika shule ya msingi ya Seneta Obama Kogelo. Msafara wa kijeshi uliwasili mwendo wa saa 4 asubuhi na kwa utaratibu wa kijeshi maafisa wakuu walibeba mwili wa jenerali. Sifa kadhaa zilimiminika kutoka kwa wazungumzaji tofauti waliomwenzi jenerali.
He contributed 90% toward the construction of that church and 100% contribution towards the furniture in that church.
Katika hotuba yake, Rais William Ruto alisema alikuwa na matumaini kwa Jenerali Ogolla alipomteua mwaka jana kuwa mkuu wa ulinzi nchini.
There are very few leaders, there are very few people who can fit in the categorization and the shoes of General Ogolla.
Familia yake ilimtaja marehemu Jenerali Ogolla kuwa mtu mwenye bidii, asiye na ubinafsi, mshauri mkuu na mcha Mungu.
He did not like social media. He did not like being in the limelight. He appreciated just doing his work in the silence, not having people talk about it. So not many people knew he was my father, and not many people knew we were related.
Waziri wa Ulinzi Aden Duale alisema Ogolla alikuwa jenerali mnyenyekevu na mwerevu aliyeiweka Kenya mbele.
Personally, I have lost a brother. I have lost a colleague. I have lost a member of the Defense Council. I have lost a general who has put the security, the sovereignty and territorial integrity of our country.
Makamu mkuu wa majeshi ya ulinzi Charles Kahariri alisema nchi imepoteza rubani wake bora wa ndege za kivita.
As a military, the loss that we felt, and once again assure His Excellency that as the General would have wanted, we continue to soldier on and ensure the security of this country. So nothing has really changed as far as our duties are concerned.
Jenerali Ogolla alifariki katika ajali ya ndege pamoja na maafisa wengine 9 wa kijeshi siku ya Alhamisi walipokuwa wakifanya ziara ya kukagua usalama katika eneo la North Rift. Yesho Kiwashira, Darubini.
Maybe.